Unyama ni mwingi, ndivyo anavyoniambia Wills Snadi nyuma ya kamera, na hapa ninaye kocha wa Tyson wa Bongo Ndonga mwenyewe, mtu kazi kabisa huyu. Bwana Robi One Pharmacy ndio inaonekana hapa ikiwa imekaa uzuri kabisa, lakini huyu unayemwona hapa kameramani wangu huyu wa mbele hapa ndo huyu hapa lile naye hapa. Hii ni ishara kwamba watu wamewekeza kwenye ngumi. Bwana kocha, mambo vipi?
Poa.
Bwana, tumezungumza mengi na Ndonga hapa na amenihakikishia kwamba mtu anapigwa kama anapigwa vibaya mno pale katika jiji la Arusha. Ila wewe ameniambia ndio sehemu yake wale watu ambao wanamuongezea ujuzi kwenye mikono na kwenye mapafu. Jina lako nani?
Kwa jina naitwa Amadi aka Kiungo, lakini ndio ukoo wangu, lakini watu wamenizoea Kiungo. Binafsi kwa watu wengine tofauti ambao hawanijui katika binafsi kusema ni ukoo, yani wanachukulia kama kitu cha masiara au ni utani, labda Kiungo kutokana na boxing, lakini Kiungo ni uhalisia wa ukoo wangu.
Wewe ndio Kiungo mwenyewe, jina kabisa la nyumbani.
Jina kabisa la nyumbani.
Bwana, kwa Ndonga wewe, kwa Tyson wa Bongo ni nani?
Tyson wa Bongo ni kama Tyson wa Bongo, na historia yake vile vile mwenyewe na mchezo wake na mfumo, anampenda Tyson, ndio maana sasa hivi watu wanamuita Tyson wa Bongo kutokana na kazi yake.
Bwana, kumbe unampenda kabisa Mike Iron Tyson. Sio watu wamekufanisha kwa sababu wewe kimo labda na zile ngumi unapiga kama cheriani.
Ya, ndo tunamfuatilia sana historia yake, hata juzi tumetoka kuangalia historia yake kiufupi tu. Yaani sema tumepishana kidogo tu, yani kwa jinsi kimo changu na kimo chake tunafanana, jinsi mili yetu tuna asili ya unene, tunafanana, ila tumeshindana kidogo tu tabia zake. Ndugu yangu toka anakuwa kashaingia jela sana.
Mako watu hajai kugusa.
Mimi sijakata kituoni, sija kugusa kabisa yani. Yaani ndio tabia yetu tumepishana naye tu kidogo ndugu yangu Tyson.
Bwana, sasa tarehe 26 Tyson wa Bongo anapambana katika jiji la Arusha. Nyinyi ambao mnamuandaa, nini ambacho mnategemea kukiona tarehe 26 kutoka kwake? Kwa mshindani wenu mtampiga au mtapigwa au ngoma itakuwa sululu?
Hapo hamna suluhu. Hapo ni kipigo. Tuna 100%. Kungekuwa kuna pointi ya 100% tungesema tuna 100% na lakini na 100% ya ushindi. Kipigo kiko pale pale.
Kaka uhakika kufa tu. Wewe unasemaje unaweza mtu kwenda kumpiga Arusha 100%?
Tunaamini hivyo, tumetrain mazoezi vizuri. Tuna kiongozi wetu hapa Robi Farmers anatusaidia, anatusupport kwa vitu vingi.
Nakubali.
Kwa hiyo tunaamini tutafanya vizuri kutokana na training yetu na mazoezi tuliyofanya na support watu waliokuwa nyuma yetu. Kwa hiyo tunaamini kusema tunashinda na 100%.
Bwana, kuna swali dume nataka nikuulize kumhusu Ndonga Tyson wa Bongo kimataifa, kwa umri wake, kwa utimamu wa mwili, kwa mazoezi mnaompa, hamuoni kama sasa 2023 huo mwaka wa kimataifa kwake au bado atapigana mapambano ya ndani kwanza?
Ni inatakiwa ni mtu wa kimataifa. Na tunataka afike mbele, lengo letu sio kurudi nyuma. Hataki tuishie hapa, nataka tufike mbele zaidi hapa. Na tunataka tukafanye makubwa mbeleni. Sio kusema hapa ndo tumemaliza bado. Kwa hiyo bado tunampambania na bado naye tunapambana kusema tufike mbele zaidi ya hapa.
Robi One Farmers anakoma wapi? Pambano la mwisho la Ndonga mwezi wa tatu ulikuwa mwaka huu. Amekaa sana miezi karibu 6 hapa katikati, hapa ni mapambano na kuna mapambano anapigwa na sijui Mtwara, anapigwa na Songea, watu wanapigana Morogoro. Kwa hadhi na ubora wake, kwa nini alikuwa amekaa kimya sana au kulikuwa kuna shida kidogo?
Ni majukumu tu ya kifamilia. Kwa hiyo ule ni mchezo na inatakiwa akafanye vizuri. Kwa hiyo kama kuna majukumu ya kifamilia huwezi kuweka vitu viwili kwa wakati mmoja. Lazima utakuja kushangaa mwisho wake tukapotea. Kwa hiyo lazima tu balance. Tumemaliza upande wa kifamilia, tunacheza mchezo, tupo kwenye mchezo sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi muda wote tuko online.
Unanihakikisha tarehe 26 anapigwa mtu?
100%.
Unanihakikisha tarehe 26 anapigwa mtu?
Kuhakikishia 100%.
Unanihakikisha tarehe 26 anapigwa mtu?
Na kuhakikishia 100%.
Bwana, huyu ni sehemu ya jopo la wanaompa mafunzo Ndonga Tyson wa Tanzania, akinahakikisha kwamba tarehe 26 mpinzani wa Tyson hana atakachokipata. Hii ni Lokoma TV na hapa tuko maeneo ya Kawe ambako mabondia wapo kwenye tukio kubwa sana. Tupo mwanzo mpaka mwisho, mwisho mpaka mwanzo. Nyuma ya kamera Wiz Snadi na mimi ni Isike Freddy. Hadi wakati mwingine, boom paka rapa.